Shukran sana, ni furaha iliyoje kuungana nawe ya dhuhuri hii katika kipindi hiki cha Tamrini. Matumaini yangu kwamba ubuheri wa afya popote pale ambapo unaitegea KBC. Karibu tuandamane hadi tamati kwenye kipindi hiki. Leo hii tukiangazia talaka. Talaka ya nani? Talaka ya NASA na washirika wake. NASA inashirikisha chama cha ANC, Wiper, ODM na Ford Kenya. Leo hii wameamua rasmi kwamba watakuwa wanatalikiana ama wanaachana kwa lugha nyepesi na ya rahisi. Je, inamaanisha nini? Kwa sababu leo kirasmi wametia sahihi kwamba wanamwandikia yule msimamizi wa vyama vya kisiasa kuhakikisha na kuthibitisha kwamba wamejiondoa katika chama cha NASA. Takuwa nikizungumza naye hapa wakili wa masuala ya kikatiba Charles Omanga kuweza kufahamu kwa kina hatua ni zipi ambazo ndo zimefuatwa sasa hivi hadi kufikia hapa tulipofika. Mimi naitwa Suleiman Yeri na mwenzangu wa ishara ni Cesar Ntuku ambaye takuwa tukiandamana. Kumbuka pia unaweza kufuatilia kipindi hiki kwenye mitandao yetu ya Facebook, vile vile YouTube at KBC Channel 1, vile vile zungumza nami kwenye Twitter at Suleiman Yeri na vile vile KBC News tuweze kuzungumza zaidi. Bwana Charles Omanga, karibu sana studioni mchana huu wa leo. Tusiende mbali, tuzungumzie tu kwanza hapa hapa tu ambako tumeona leo kirasmi hatua hii ya kuandikia ile, mi acha niite talaka, maanake kwa Kiingereza wenyewe wameita dissolution, ama kuondoka katika chama kile ama muungano ule wa NASA inamaanisha nini?
Kwanza kabisa unajua jambo hili kwa siku ya hivi majuzi iliibua hisia mseto. Kuna wale walikuwa na maoni kinzani ya kwamba muda haukuwa umewadia ya kufanya mambo kama haya, lakini kisheria kwamba ni yale ambao wao viongozi wamefanya ndio njia ya kisawasawa ya kisheria. Maana sheria inasema ya kwamba, sheria ya vyama inasema ya kwamba hauwezi kuwa katika miungano miwili kwa wakati mmoja. Ni sharti uhakikishe ya kwamba unajiondoa kwa muungano huu unajiingiza katika muungano huu. Lakini leo tumeona kirasmi kwamba wamejiondoa katika ile muungano wa NASA, yamaanisha kuwa sasa njia barabara wametoa zile visiki ambavyo zingekuwa katika ile barabara yao ya kuunda ile muungano mpya ambao wanajiita One Kenya Alliance katika lugha ya Kimombo.
Naam.
So jinsi ambavyo wameifanya kwa kuandikia yule msajili wa vyama kirasmi ya kwamba wamejiondoa ni kana kwamba hii barabara yao na safari ya hii One Kenya Alliance imeanza kirasmi. Naam.
So inamaanisha kwamba hatuwezi tena kurudi katika muungano wa NASA, mambo yake ndio yamezikwa katika kaburi la sahau ama
Hatuwezi rudi katika miungano ya NASA, maana wakati ambapo watu wanatalakiana ama wakati ambapo ndoa inasambaratika, inamaanisha kwamba hata wale wazee walikaa chini wakajaribu kuleta hawa wanandoa pamoja, lakini kana kwamba yale kukoseana kwao kimefika katika kile kiwango ambacho tunaita irreconcilable difference, ya kwamba hawawezi kuwekwa pamoja. Lakini watu ambapo wakati ambapo wanaachana, pengine mmoja baadaye, baada ya watu kukaa katika muda, waweza rudi katika ndoa, lakini ndoa sasa haitakuwa ni ndoa ya NASA. Pengine kanaweza kuwa ndoa nyingine katika ambao wanaweza ita kwa njia ya lugha nyingine, lakini bado pengine hao wanandoa waweza moja au wawili ama watatu ama wote kwa pamoja, kulingana, kwa maana unajua siku moja kwa siasa ni siku nyingi sana. So kwa maoni yangu ni kwamba hatuwezi sema kabisa kabisa ya kwamba hawa wanandoa hawezi kuja pamoja, maana uliona hata seneta wa Makueni alisema ya kwamba hawawezi kusema hawawezi kaa tena hata na aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga, ama Raila Odinga kusema kwamba hawezi kaa na hawa mandugu zake tena. Lakini sasa ni kwamba itabidi tuache tuone hii safari ya One Kenya Alliance na hii ndoa mpya ambayo inakuja, hii ndoa changa, tuyaangalie na tuyazungumzie, tuone inaelekea vipi.
tatizo lilianzia wapi? Walianza wapi kunyeshewa na mvua? Maanake walikuwa wanakaa kama wamekaa kwenye nyumba nzuri, lakini saa hizi tunaona kwamba nyumba imeanguka, ni kama ilikuwa ni nyumba ya matope.
Nyumba hii ilianza kusambaratika kitambo, maana kuwa pengine ile misingi ya ndoa hii hawakuangalia ya kwamba foundation ya nyumba hii iwe iko na zile pillars strong kabisa na ile vyuma ambavyo vinaweza stahimili hali ya tofauti wa hali ya anga.
Naam, dhoruba kali kali.
Hali ya anga kalikali ya kisiasa. Maana uliona kwamba tabu ilianza wakati ambapo muungano wa NASA wakati ilikataa.
Kushiriki katika uchaguzi mkuu ya marudio ya mwaka wa 2017.
Marudio na naam.
Maana kuna wale viongozi wa NASA ambao walikuwa wanaonelea ya kwamba wacha washiriki, na kuna wale ambao walikuwa wako na maoni ya kwamba haifai washiriki. Sasa hapo ndio hii mtofautiano na mvutano ya hapa na pale ilianza. Lakini jambo lingine ambalo ni la muhimu sana ambayo yafaa Wakenya wajue na tuyaangazie ni kwamba wakati ile mgao wa fedha ya vyama wakati ambapo ilikuja, uliona ya kwamba chama cha ODM kilisisitiza kwamba hawata patia gawia hawa wenzao.
Gawana.
Alafu hapo pia ikaanza kuleta mshike mshike hapa na pale na mavutano yakaanza pale.
Na tukiangalia juzi Mudavadi akiwa katika ziara zake za kueneza azma yake ya mwaka 2022 alikitaja sana kitengo hicho cha kwamba cha fedha kumradhi, kwamba ndio kimekuwa kizingiti kikubwa. Zile fedha ambazo wanataka kuwagawanyia wenzao ndio kizingiti, lakini kuna masuala mengine. Hilo ni jambo tu la juu juu, lakini kuna masuala mengine. Hayo masuala mengine ni gani, Charles, Bwana Charles, ambayo
Cha muhimu ya kwamba jambo la muhimu tena sana sana ni ile mambo ya uaminifu, watu kuaminiana. Ile ambapo ni jinsi ambavyo, kwa maana ukiangalia ile maktaba yao ya NASA ilisema kwamba baada ya uchaguzi wa mwaka wa 2017 Waziri Mkuu Raila Odinga angepatia ushukani viongozi wenza ambao walikuwa iwe Mudavadi, Kalonzo ama Moses Wetangula. Lakini baadaye hapo maneno yakaanza kuyatokea na kuchipuka ya kwamba ilikuwa ni kana kwamba kama wangechukua hatamu ya uongozi. Sasa unaona sasa tena ile maktaba pia haijawekwa wazi kwa umma ili watu wajichambue na wainyambue, waiangalie kwamba kama kuna zile vipengele ambavyo vilikuwa zinasema ya kwamba ni sharti angewapatia ushukani kama wangechukua uongozi wa taifa. So unaona hapo tena hapo ianza kuleta tena mambo ya kutoaminiana, kwa sababu Musalia Mudavadi mheshimiwa amesisitiza jambo hili sana ya kwamba the issue of trust is a big, big, big problem that has led to the dissolution of NASA.
uaminifu?
Sasa masuala kama haya, unajua watu, masuala ya kisiasa, watu kuaminika, yani ile kuweka ile ukiamua na kusema ya kwamba nitafanya jambo hili na tutalifanya katika njia hili, ni sharti tuhakikishe ya kwamba tunayafuatilia mpangilio hiyo na hayo maktaba yote zifuatwe kikamilifu. Sasa tunaona hawa viongozi hatujui ni nani anasema ukweli kabisa kabisa ama ni nani ambaye anachezea shere wenzao. Lakini maswala ya uaminifu na uadilifu kwa yale maswala ya uongozi ya muungano wa NASA kwa kijumla.
Na tukiangazia swala hilo ambalo ni mkataba ambao umeleta matatizo, mkataba wa Kenya wengi hawajaufahamu ama hawajauonapo ili kuweza kujua ni kipi kiko kwenye mkataba ule. Kuna hili swala ambalo pia linajitokeza kwamba je, hawa watatu, manake sasa hivi tunaona kama wako watatu, hatujamuona Gideon Moi katika mikutano miwili mitatu ya mwisho. Ina ishara gani katika muungano huu ambao walikuwa wanaonekana ni watu wanne?
Kitu ambacho yafaa watu wajue ya kwamba kwa masuala ya kisiasa kuna ile kitu tunaita tactical retreat. Maana nilianza kusema ya kwamba sheria hairuhusu vyama kukua katika miungano miwili kwa wakati mmoja. Tunaona ya kwamba chama cha KANU cha Gideon Moi bado iko na katika ile mktaba ya muungano na chama tawala cha Jubilee. Sasa pengine wakati huu ambapo hawa walikuwa wanatia sahihi kirasmi kujiondoa katika muungano ya NASA, ni kwamba Gideon Moi bado hajaanzisha ile mchakato ya kuhakikisha kwamba anajiondoa katika muungano ya Jubilee. Kwa sababu sheria haimruhusu, hata kama angependa kutia sahihi kwa na wao wenzake. Lakini tumeona katika mikutano ya hapo awali amesisitiza ya kwamba ako katika muungano ya One Kenya Alliance. Sasa kitu ambayo tungengojea kushuhudia ni kwamba ataanza mchakato huo wakati gani, kwa sababu kwa wakati huu sheria haimruhusu, ndiposa hawa wameamua kujiondoa kirasmi. Hata Mheshimiwa Raila Odinga walitangaza hapo awali ya kwamba wao pia wamejiondoa kirasmi katika muungano wa NASA, hata ingawa bado hawajatufahamisha kwamba walishaandikia msajili wa vyama kirasmi nakala ya kumweleza kwamba wamejiondoa.
Kuondoka.
Lakini tuliona Mheshimiwa Raila Odinga akisisitiza kwamba muungano ya NASA ilishakamilisha safari yake. Sasa kama iwapo kutakuwa na jambo lingine ambalo linaweza waleta pamoja, then itakuwa pengine kukue ni kitu kingine kipya, lakini sio miungano ya NASA.
Sana tumeona kwamba miungano hii wanakosana, wanavurugana, lakini baadaye wanakuja tena na jina tofauti. Tuliona 2013 walikuja na CORD, 2017 wakaja na NASA. Je, ni njama tu ya wanasiasa kwa sababu wameona NASA ilishindwa kunaswa, sasa wanatafuta mbinu ya kuja na jina jingine, hiyo jina la Okoa Kenya Alliance ambao bado baadaye tutampata Raila ndani yake?
Pengine tutakuta, unajua Mheshimiwa Raila Odinga anakuwaga mwanasiasa ambaye ana uzoefu ya miaka mingi na huwa anakuja na ile kitu ambayo watu wengi hawangetarajia. Sasa pengine huenda ikawa baada rudi katika hii miungano, ama hii miungano iungane na miungano mingine kwa sababu sheria inaruhusu, lakini kama wanaweza kubaliana, ambayo kwa siasa hauwezi sema hawezi kubaliana, lakini cha msingi ni kwamba unajua hawa ni watu tu wale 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 wale, ni mnyani na misitu, unajua jambo kama hilo. Lakini sasa umeona sasa ile kitu ambayo inawakula kichwa zaidi ni kwamba ni sasa sera gani haswa ambao sasa hii miungano itakuja kuwauzia Wakenya, kwa maana yale ambao walikuwa wameyasimamia wakati ile ya uchaguzi uliopita, mambo mengi yamebadilika kiuchumi, masuala ya hii ugonjwa ya corona pia ndio ipo hapa, mambo ya kiuchumi, watu kupoteza kazi. So huenda haya ya miungano ya wakuje na tena sera zingine ambapo zinaweza kuwa kufanya Wakenya wajiegemee kwa pande hii ama pande nyingine. So hiyo itakuwa ni kibarua kigumu, kwa sababu uliona miungano ya hii One Kenya Alliance ilisema wameshaunda kamati ya wataalamu ambayo itashirikiana na kuhakikisha kwamba wanaweka masuala ile ya kisheria kisawasawa ya kuweka miungano pamoja, na tena wamebuni tena miungano, kamati ya kisiasa ambayo sasa itakuwa inashughulikia masuala ya kisiasa na jinsi miungano hii itauziwa Wakenya na ikiwa na sera zipi.
Tukimtenga Raila Odinga katika muungano huu ambao umejitaliki, tuseme nguvu yao iko wapi? Wana nguvu ya kuchukua ushindi katika mwaka 2022 kama mchanganuzi wa siasa?
Kwa maoni yangu sidhani kama hawatakuwa wamejipanga kisawasawa na waungane na Gideon Moi, na italingana chama tawala. Unajua chama ambako kiko uongozini bado kina nguvu kwa kiwango fulani, kwa asilimia fulani. So italingana na chama cha Jubilee chenyewe cha Mheshimiwa Rais Uhuru Muigai Kenyatta kitaelekea kwa upande gani. Sasa hiyo pia itakuwa na mambo itabadilisha barabara na mandhari ya kisiasa kwa wakati huu ambapo watachukua msimamo. Lakini kwa wakati huu Raila Odinga pia yeye mwenyewe kibinafsi bila kupata, unajua hawa wanasiasa wao pia wako na ile maeneo yao ambayo wana wafuasi, na hiyo maneno ya wafuasi inazidi kukua, na kuna yale ambao pia yanazidi kupungua katika ile ufuasi. So huwezi sema ya kwamba wanaweza ama hawawezi, lakini kwa sababu bado kuna zile safari ambapo iko mbele. Lakini kama kungeandaliwa uchaguzi leo saa hii venye wameungana, baada wangeweza kuchukua usukani. Lakini uchaguzi hatufanyi leo, hatufanyi kesho, ni mwaka ujao. Na nilisema na sisitiza kwamba siku moja katika siasa ni jambo tofauti, ni kama karne.
Naam.
Yeah. So italingana jinsi hao watajipanga.
Kitu chochote chaweza kufanyika ndani ya siku moja katika siasa.
Yeah, mambo mengi yanaweza fanyika.
Naam.
Uweza pata hao wameungana huku, hao wamesambaratiana tena, wametalakiana wao wenyewe kwa wenyewe. Unajua hapa ni inalingana na interest. Kuna wale wako na nia tofauti tofauti ambapo pengine kulingana na jinsi ambavyo watajipanga kisawasawa hayataweza kufanya yale maswala ziendelee jinsi ambavyo walikuwa wamedhania.
Tukiangalia muungano huo bado wa OKA, unahisi nani ambaye ndo anaweza kuwa kidogo msukumo ambaye atamsukuma zaidi naibu wa rais? Maanake tukiangalia upande huu wa UDA ni tayari ni kama wao washatangaza mgombea wao ni naibu rais William Ruto. Katika huku wote wametangaza wanataka urais. Wetangula amesema anataka urais. Gideon Moi juzi Jumapili amesema yeye pia anataka urais. Mudavadi amekuwa akizunguka akisema anataka urais, na pia Kalonzo Musyoka anataka urais. Hawa wanne wataafikiana nani ambaye atakuwa na nguvu ya kushindana tuseme na naibu rais na Raila Odinga?
Italingana na njia ipi ambayo watatumia kuchagua yule ambaye Kupeperusha bendera ya One Kenya Alliance. Lakini kwa wakati huu ukiangalia yule ambaye ako na msukumo ni Honorable Musalia Mudavadi. Kwa maoni yangu, ya maoni yangu ni Musalia Mudavadi ndiye ako na ile msukumo ambao, na ukiangalia jinsi ambavyo unajua wanasiasa kuna ile tunaita a likable personality, najua katika lugha ya Kimombo mtu ambaye yani ako na likable personality na jinsi ambavyo kuna mvuto tu fulani kwa kiwango fulani, ana mvuto fulani ya kupendeza na kupendwa na watu.
Kwa maoni yako, naam, kweli. Ana mvuto wa kupendwa na watu. Pendwa naam.
So kwa maoni yangu kwa wakati huu Musalia Mudavadi ndio ako na msukumo zaidi.
Naam. Tumeona sasa hivi pia kuna hizi siasa za uchumi ambazo ndizo ambazo inakaa ni kila kiongozi ama kila mgombezi ama mwenye malengo ya kugombea urais mwaka 2022 ameipa kipaumbele. Tumeona bottom up approach ambayo inapigwa vita sana na itasema na iliyokuwa NASA, ndoa ya NASA imekuwa kila ikisimama inasema achana na hiyo bottom up approach, ni mipango ambayo imekuwepo toka awali, hakuna jipya kutoka pale. Kwa maoni yako, je, kuna jipya kutoka kwa bottom up approach ambayo inaletwa na chama cha UDA?
Mimi nitasema ya kwamba kuna mambo mapya na kuna utofauti mkubwa sana. Maana tuliona wakati ambapo hii janga kuu limesambaratisha zile biashara mdogo mdogo. Na ukiangalia katika hata yule mkusanyaji wa ushuru, yale biashara madogo madogo yalikuwa yanaleta ushuru zaidi kuliko hata haya biashara makubwa makubwa. Sasa ndio maana unaona wanasiasa kila mtu sasa ameangelelea hii swala na kusema ya kwamba tutahakikisha ya kwamba tunaweka mauchumi katika vijiji kila mahali. Bado ni jambo moja tu, lakini lugha ndio wanatumia tofauti tofauti. Na pengine inalingana na jinsi ipi ambavyo hii swala hili nzima inauziwa Wakenya na wale ambao wanapingana nayo ama wale ambao wanaiunga mkono wanaikielewa kivipi. Maana ukiangalia hiyo swala la bottom up approach ni kana kwamba, kwa maoni yangu ni kwamba yale mabiashara madogo madogo, zile mama ya vibanda wale huwa wanakata risiti, wanalipa ushuru hata kama ni 100, shilingi 20 kwa siku, na ni wengi sana.
Wa shilingi 20 kwa siku. Kweli.
Unapata labda watu ambao wamelipa 20 karibu watu milioni 3 Kenya nzima. Hiyo ni pesa ngapi? Alafu upate wale ambao wanalipa hata ni milioni 5, pengine ni makampuni 100 tu. So unaona ya kwamba kuna ile uzito kwa katika ile hali ya wale wa chini. Na mimi wacha wa muda ikisonga utapata kila mtu, hawa wagombezi wote watarudia hiyo swala ya kwamba wakijaribu kujihisi kuwa karibu na mwananchi wa kawaida.
Wananchi wa kawaida.
Na kwa sababu unaona ukitaka kueleza Wakenya kusema hii mpango umekuwepo, imekuwepo wapi? Kwa maana hii swala ya wale watu wa viosk hatujawahi ona kama wanapewa umuhimu zaidi, haijawahi kuwa. Tuseme, tuelezane ukweli. Kwa sababu kuna ile msemo ambao unasema hata ingawa haupendi mtu, lakini jaribu kusema ukweli kumuhusu. Yeah, even if you don't like someone, at least try to say the truth about him or her. Sasa yafaa tukubaliane, hata tuseme ukweli, hata kama tukubaliane na sera fulani, ni sharti tukubaliane na tuseme ukweli. Sasa utaona hii msingi hata ile economic policy ya mheshimiwa aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga, ile ya kuempower villages na kuhakikisha kwamba kutakuwa na ile maviwanda mashinani, bado ni hiyo tu bottom up approach, kwa sababu inaanzia wale watu ambao wako kwa vijiji, ikikuja juu, akikuja mjini, vijijini ikiendelea maendeleo ikiendelea vijijini.
Ikipanda pole pole, naam.
So ni jambo moja tu, lakini ukisema watu lazima waseme watatoa rasilimali wapi ya kunufaisha mpango huo, na wewe pia unasema unaunga mkono, na wewe mwenyewe hujajieleza wewe utatoa rasilimali wapi uhakikisha kwamba unafanya watu wananufaika na mpango huo. Na maswala ya mali ghafi, maswala ya viwanda, unajua hawa ni maswala muhimu sana kwa Wakenya wa kawaida. Kuna wale wanaamka asubuhi wanaenda viwandani wafanye mkono kazi za kila siku. Sasa hawa pia ni watu muhimu sana, kwa sababu wakati ambapo unanunua maziwa kuna ile ushuru ndani. Sasa unajua hii ni jambo nzima ambayo yafaa hii masuala ya uchumi Wakenya waiangalie kiundani ndiposa waelewe, na itabidi hawa ambao wanauza sera kama hizi wahakikisha ya kwamba wako na ile kiwango na wale ambao wameweka ambao wataeleza Wakenya ili kila mmoja ama miungano Wakenya waweze kukielewa kiundani, ndiposa wakati uchaguzi unapofika wawe wanaweza fanya uamuzi wa busara Ambayo itawafanya tupate serikali ambayo itahakikisha uchumi inaboreshwa, madeni tunayalipa kwa wakati ufaao, alafu kila Mkenya tunaishi katika ile uongozi ambayo tutakipendeza na kukienzi.
Na umezungumzia swala zuri ambayo ni maswala ambayo pia ukikaa na Wakenya wengine wanajiuliza kwamba kweli tunaenda kwa huu mpango wa kupeleka pesa mashinani, lakini tuna deni kubwa la matrilioni ya pesa ambalo linatuangazia sisi wananchi. Vipi kwanza tutaziba pengo la madeni, na kwamba pia kando na madeni kuna ushuru mkubwa ambao pia Wakenya wanatozwa?
Kile ambacho tungeangazia na cha muhimu ni kwamba tuhakikishe kwamba maswala ya ufisadi, kwa sababu kuna a lot of pilferages, kuna zile mianya ambayo yananyunyizia pesa za Wakenya ya ushuru ambao yafaa ziingie katika infrastructure, katika manufacturing, katika affordable housing, hii ajenda kuu nne. Lakini tukihakikisha kwamba angalau tupatie serikali ya Uhuru Muigai Kenyatta heko ya kwamba tumeona KRA ina masuala ya ushuru, sasa hivi wanajaribu kuziba yale mianya, kwa sababu kulikuwa na zile viwanda vikubwa zaidi ambao walikuwa wanakwepa kulipa ushuru na walikuwa wanasaidiwa na viongozi ambao hawana maadili, ambao wamepewa nafasi ya uongozi lakini tena hawana maadili.
Naam, ile mianya. Naam, kweli.
Sasa wanajaribu kusaidia hawa watu ambao hawajabeba roho ya Wakenya kimkono wafanye hiyo ufisadi. Lakini tukiziba ufisadi alafu tuhakikisha kwamba ushuru kila Mkenya anajitegemea na unajitegemea kwa kulipa ushuru, hata kama ushuru yako ni shilingi 5, uhakikisha kwamba umetoa shilingi yako 5. Alafu serikali kuu ihakikisha kwamba ile shilingi yako 5 kiko safe na kinaendelea katika ile masuala ambayo yanahakikisha kwamba tunakuza na tunaendeleza uchumi wetu na tunahakikisha kwamba serikali ni ile ambayo inawajibika, ina uwajibikaji.
Naam. Swala tata ambalo liliibuka jana, naibu rais, ndio taarifa kuu kwenye magazeti yote leo hii kwamba alizuiliwa kusafiri kwenda nchini Uganda. Sheria inasemaje kwa kiongozi wa hadhi kama hii anapotaka kuondoka nchini kwenda katika taifa lolote la ugenini?
Imekuwa practice tangu wakati wa tulipata uhuru ya kwamba hata mawaziri, kwa sababu ni viongozi wa serikali, ni sharti wapate idhini katika yule the head of public service na katibu mkuu wa cabinet. Sasa na tena pia kama naibu wa rais pia yafaa apate idhini kutoka kwa rais, lakini sasa huwezi jua ni ipi jinsi ambavyo waliuliza hiyo na ni kwa wakati ipi, kwa sababu ni sheria yenyewe ni sharti upate idhini. Kama kungekuwa kunaga hiyo sheria ya ni sharti apate idhini, basi watu wangeleta masuala ya kisiasa ndani. Lakini sasa katika hadhi ya naibu wa rais, ako na maafisa, wako na ofisi yake na kuwasiliana na ofisi ya rais ambao kuko na secretary to the cabinet. Sasa tuelewi, lakini sasa ni sharti idhini, ni sharti upatikane hata kwa waziri, mawaziri ni sharti wapate idhini wakati ambapo wanataka kusafiri nje. Lakini sasa tuliona tu kwa wale wabunge wakisema mara aliitishwa cheti cha kuzaliwa. Sasa tudhani hakuna mtu anaweza uliza naibu wa rais cheti cha kuzaliwa, lakini iwapo kama kuliulizwa, lakini sasa hiyo ingekuwa imeenda zaidi. Lakini kuuliza idhini ni swala ambalo liko katika sheria na haijawahi badilishwa.
Tumweleweshe Mkenya wa kawaida, maanake Mkenya wa kawaida anahisi huyu ni naibu rais, ana uhuru kwamba leo nataka kwenda Uingereza kutembea, atatoka aende, ama kunaenda.
Yeah. Si hata wewe sahihi, kama uko na pasipoti yako ya kitaifa, umepata ile visa ya mahali ambapo unatembea, unatoka hapo unaenda JKIA, unaingia ndege, unaabiri ndege, unaenda unasafiri.
Naam.
Yafaa pia kwa naibu wa rais kwa kiwango kama mambo yako kawaida, mambo ya masuala ya kawaida, ana huru ya kutembea unless kama safari hiyo pengine hiyo ya kibinafsi, kama ambao kuna ile maneno ya kijasusi ama nini, masuala kama hayo. Unajua huwezi jua, watu huwezi elewa.
Shukran sana. Ni wakili Charles Omanga, wakili wa masuala ya kisheria na kikatiba, akituchanganulia tu, manake wengi walichanganyikiwa kutokufahamu kulikwendaje jana katika uga ule wa ndege naibu rais alipokuwa anataka kusafiri kuelekea Uganda. Unavyopata fahamu, jibu liko wazi, ni masuala ya kisheria.
Sheria ndio yalikuwa yametokea pale, na pia jicho letu litakuwa likiangalia, je, ule muungano wa One Kenya Alliance utaendaje, kutakuwaje? Sisi letu ni jicho kukuangalia na kuweza kukuchanganulia maswala vile ambavyo yanaendelea ili uweze kufahamu wewe Mkenya. Mimi naitwa Suleiman Yeri na kushukuru sana kwa kuandamana nami adhuhuri hii. Mwenzangu wa ishara amekuwa ni Susan Tuku. Uwe na mchana mwema, endelea kutazama vipindi vijavyo.